Nyumba Solomoni alijenga, Waisraeli hawaingiagi ndani, inamilikiwa na Muslimu. Nilienda mpaka mlangoni, nikauliza naenda wapi, nataka kuingia. Wakasema Muslim Christian. Nikasema Christian no, inalidagwa na Waislamu. Nyumba ya Solomon ile ilijengwa, Israeli wanaobaga huku nje. Kama haujui ujue. Sasa sisi tukienda tunaendaga huku nje. This is Jerusalem. Sasa huku watu huombea kwa hii ukuta, huku ndani huwezi kuingia, na hakuna mtu wa nje anaweza ingia huku, ni wale wa huku tu peke yako. Ile nyumba ilijengwa na Solomoni, Israeli hawaingii ndani kikatiba, ina mkataba wasiingie. Siku ataingia hapa kitalipuka. Wanagojea hapa hivi chini kuna mahali makaburi zimezikwa. Unaona, wanaabudu kwa ukuta. Hii ni ukuta hii. Jerusalem ni done. Western Wall Jerusalem. Ndio hawa sasa. Huko ndani ndio kulijengwa na Solomoni. Na hapo kunaangaliwa na askari kwa mlango. Sasa Waisraeli wanajua Masiha hajakuja. Sijui kama unanielewa. Israeli hakuna kanisa kama hii. Hii. Ile iko ni sinagogi za kwao. Zinaabudiwa Saturday. Vile Musa aliwaacha wako hivyo mpaka leo. Tunaongea mambo ya kupokelewa. Hakupokelewa huku. Na ndipo akasema go ye all over the world. Alisema sasa mmekataa, habari hizi zipelekwe watu wa mataifa. Sasa Paulo kwa sababu hakuwa pale kwenye hiyo kikao, wale mitume hawakumpokea. Kulikuwa na vita hapo kidogo, hawakueleana nao, lakini mengine haikuandikwa sababu yetu. Ndipo sasa Paulo akaenda. Paulo ndio ameenda kuliko mitume wote. Ndio ameenda Efeso, ameenda Asia, ameenda kule kote, amepeleka Injili. Sababu Waisraeli walijua nabii mpaka atoke kwa nyumba ya nabii. Sasa kama hapa lazima apostle atoke kwa Ng'ang'a. Kama akitoka kwa mtu mwingine huyo si Mungu. Walijua nabii hawezi toka kamuji kadogo kama Nazareti. Frequency yao hakuna mahali inasema nabii atatoka hapo